Utalii ni sekta binafsi ama sekta fulani hivi ambayo inategemeza ama pengine inaleta pato kubwa katika nchi yetu ya Tanzania kwa kuleta watu wapya na watu kutoka mataifa mbalimbali. Sasa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amesema serikali imejipanga kutumia maonyesho ya Dubai Expo ya mwaka 2020 kuinadi Tanzania kwa lengo la kuwavutia wawekezaji katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika sekta ya utalii. Dr. Ndumbaro ameyasema hayo baada ya kutembelea banda la Tanzania katika maonyesho makubwa ya dunia yanayofanyika huko Dubai. Alisema Tanzania imejipanga kutumia vyema ushirikiano katika jukwaa hilo ambako Februari 27 mwaka huu itakuwa siku ya mwisho. Nanukuu, tumejipanga kutumia Tanzania Day kuinadi Tanzania katika sekta ya utalii kwa mafanikio makubwa ambako mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Katika siku hiyo, diaspora, wafanyabiashara wakubwa, mabalozi kutoka nchi mbalimbali na wadau wa utalii kutoka kila kona ya dunia watashiriki katika siku ya Tanzania kwa lengo la kuwashawishi wawekezaji kuwekeza Tanzania katika fursa mbalimbali. Sasa hii ni moja ya kitu ambacho nimependa kwa sababu Tanzania kuna vitu vingi ambavyo watu wanataka kujifunza na kupata ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kushirikiana sisi ili mradi mambo yawe vizuri zaidi. Lakini kupitia hapa Mandai TV unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina zaidi. Mimi nikwambie tu kikubwa, endelea kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembea muda na wakati wowote ule kupitia hapa Mandai TV.